Haleluya, haleluya. Ni asubuhi njema imempendeza Mungu. Ninasema ni asante mfalme wa amani, nikiwa hapa kwangu Mukuru kwa Njenga. Mungu umenionyesha na ukaniambia ni Runda ninaenda. Bwana, ninakushukuru mfalme wa amani, maanake wale walio kule Runda wamepitia mikononi mwangu, maana ulinipatia ile hekima ya Solomoni na ukaniambia akili ni nywele na kila mtu ana zake. Ukanionyesha, ukaniambia nisishike watu, nisishike watu kabare, nisishike watu visu, nisiwanyonge watu, nisishike mabunduki, maana nikifanya hivyo ni Kamiti, nitafungwa Kamiti kama kina Wanugu na wengine. Ukanionyesha, ukaniambia mbegu ni pande ya 77. Wewe muamini unayoniangalia nikiwa hapa kitandani kwangu, tuma mbegu ya 77. Na wewe kama uko Mukuru kwa Njenga, ni Runda utaenda, na kama wewe uko Moroto, ni Nyali utaenda. Nenda muamini ukapate kwenda kuamini maneno haya. Nimepewa uwezo wa kuponya mfalme wa amani. Ninaponya vibonge wanakonda mara moja. Ninaponya wakonde wananona mara moja. Ninaponya waroho wanaopenda kula na kuokota okota viazi karai, mabuyu, mitura, mishakiki na kila kitu. Mfalme wa amani, ninawaponya na wanawacha kula. Mfalme wa amani, waroho hawana nafasi, maana si sehemu yetu. Mfalme wa amani, hiyo yote ninaombea na inaondoka. Ninaombea ukoma, ninaombea umasikini, maana umasikini si sehemu yetu. Nenda Bwana ukendoko waone mfalme wa amani wanapopanda mbegu ya 77, nenda ukawaonekanie, maana ulinionyesha ukaniambia mbegu ya 310 ni balaa na mzozo ninaotafuta wa Mohamed Pevu. Jicho pevu atakuwa saa zote mlangoni kwangu ninapopanda mbegu ya 310. Lakini uliniambia katika kitabu chako ukaniambia mbegu ya 77, jicho pevu atanielewa na atajua ni njaa inanihangaisha. Ninatafuta kula kwenye kondoo wangu, na kwa kondoo wangu ninakula mdogo mdogo tu polepole bila kuumiza. Ninawaua hata hawasikii, polepole tu. Kwa hivyo wewe muumini uliye kwako nyumbani unaangalia televisheni hii, maanake televisheni hii pia nayo ina cost. We, hebu usiende kabla hujatoa sadaka. Ninaendelea na kuhubiri nikisema, ninaposhika watu munyonyi na kutia ma feelings, Bwana unakwenda kushika lile titi pamoja na mimi Bwana, unashikashika na kupapasa, naye anapona. Mwamini wangu akiwa anaogopa kuonesha matiti kwa watu, lakini mimi pasta anionyeshi, ninashika ninatia mahanja na ma feelings. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kabla sijaendelea, ni Bwana ameniambia hivyo. Na wewe jicho pevu, utaniacha tufanye kazi sambamba ama utanipandia kamera? Amen.